Mwanamke anapotaka kwamba tayari penzi kwake limekwisha, maana ufika pahala ati penzi kwao likamalizika. Kwa hivyo likimalizika, hutaka akabadilishe bwana mwingine. Wako wanawake namna hii. Kwa hiyo kwa kutoka ndani ya nyumba atatoka vipi? Kwa hiyo silaha atakayoitumia kwanza mdomo. We hutoipendelea, mie sitoipendelea, mwingine hatoipendelea. Ataanza na mdomo. Ukipeleka kitu kinaanza na hichi nacho ulicholeta, kwani hakuna vitu vingine, ndo hichi tu. Mke wangu kwa mujibu wa pesa zangu. Ina maana siku hizi bwana wewe huna pesa kwa mie, eh? Hao watu huko unawapa pesa? Umeniona? Kwani lisemwalo lipo, kama halipo laja. Mpaka unajiuliza huyu mwanamke kashikwa na nini? Mbona kauli zake si nzuri? Mke wangu, hebu kaa kitako chini tuzungumze kwa uzuri. Kwa kuwaje wewe unayataka hayo mazuri? Ndio anafanya mdomo ule, mdomo wake atafanya mpaka itafika pahala yule jamaa atashindwa kwa mdomo ule. Na kama hakujua kwamba silaha hiyo ndio inapigwa, kwamba hataki mwanamke, kashamaliza, mpaka watu majirani watajua fulani hatakiwi, lakini hajijui, kafikwa na yeye yupo tu. Sasa kwa kutokana na hali hiyo, basi kuna watu wengi wameshapata madhara, wamepata madhara makubwa sana. Tayari wameshafika katika hali hiyo na bado wanabururwa, wanaliwa vyao, mpaka mwanamke anasema, anafika muda anasema mimi namla vyake tu, kwani namtaka yule, mimi namla vyake tu. Kwa hivyo wamo humu wanoliwa vyao. Tunakuoneni huruma, mnaumia. Insuru ahaka dhalim wal madhlum, mnusuru ndugu yako dhalimu yule akidhulumu, mnusuru, mwambie bwana we usidhulumu, jambo baya sana hiyo. Wal madhluma, na yule ambaye anayedhulumu naye vile vile, anayedhulumu na anayedhulumiwa. Kwa hiyo na yule anayedhulumiwa naye vile vile anusuriwe. Lakini je, utamnusuru vipi ndugu yako anayedhulumiwa wakati yeye hajijui kama anadhulumiwa na anaona kwake yeye sawa sawa? Ndugu zako ushawafukuza kwenye nyumba, watu wako ushawatoa. Anayekuja na shida wako wewe siye, lakini akija wa mkeo huyo ndiye bibie. Vipi, kaja nani? Kaja kaka, anasema hivi. Kwa hivyo akija kakako wewe hakuelezi. Ukipigiwa simu kaja mdogo wako na nini, ukiuliza eti amekuja mdogo, yule heshi kuombaomba kaja hapa, lakini si nikamwambia hupo. Heshi kuombaomba, yeye kila akija hapa mara kaka nipe hivi, anafikiri sie tuna pesa. Eti mume wangu maisha haya tuna pesa, sie hatuna. Tayari ngoma ishampiga hiyo. Naona kazi. Kwa hiyo silaha ya pili ambayo mbaya zaidi. Kwa hiyo hiyo mdomo utamwachia mwenyewe kama ndiye, lakini unafahamu. Kama siye utaendelea, utabururwa, ubururwe kama kigari kinogawa dawa hospitalini kwenye wodi kule. Utabururwa mpaka watu, tena hii too much. Kama shekhe, jamani, shekhe anaumia. Shekhe anaumia, huwa anasoma lakini leo asomewe yeye shekhe. Angepata mtu akakamatwa akasomewa yule. Balaa lililomkuta kubwa. Mwanamke ana silaha ya mdomo mbaya sana. Enyi wanawake wenye silaha hii mnayoitumia kwa vibaya, tumieni maneno mazuri. Kama mtaitumia silaha hii, wallahi majumba tutayapenda na ndoa tutazipenda, na hatutoweza kuchukia ndoa ya wake wawili mpaka watatu. Kuna watu wengine wanaogopa wake zao, hawawezi kuoa kwa midomo ya wake zao. Tunasema midomo hiyo ambayo wanaitoa hao wake, kwamba abakie yeye peke yake, au aseme hawa wawili tunatosha, sie wawili, maana wazidi kukutimba. Na uwezo wa kuongeza watatu mnao, ukapata kupumzika, ukala feni, ukala air condition. Hujui kwa mwanamke kuna air condition? Wana air condition wale. Ndio. Kula upepo mwanana, hauna madhara.
Wala hauhitaji mtungi wa gesi, chafi wao wenyewe wanajua, lakini wakati mwingine kidonge cha lami. Mtatumaliza, jitahidini. Na sie vile vile tusiwe wajuba kwa wake zetu.